Katika Biblia kama tulivyokubaliana watoto. Naomba tutaanza hapa halafu tutaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari 116, Zaburi 116 mstari wa 12, nao nasema, nimrudishie Bwana niko kama yake yote aliyotendea. Yesu asifiwe. Mathayo sura mstari wa 7 nao nasema, ombeni nanyi mtapata, tafuteni mtabisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 23 mstari wa kwanza naye anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 naye anasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali mpumbavu kudharau hekima na adabu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 naye anasema, heri wenye moyo safi nao watamwona Mungu. Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza naye anasema, enyi watoto watiini katika Bwana.
Rudia tena.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Jamani, kaka David yeye bado ni mgeni, kwa hiyo alikuwa hajaelewa hii program. Kwa hiyo Jumapili ijayo Mungu ikimpendeza atasema amina. Jamani, amina. He, dada Gwantwa.
Atabariki kwa mcha Bwana wadogo na kwa wakubwa.
Amina. Jamani, hiyo ni Zaburi 15 mstari wa 13. Zaburi 15 mstari wa 13 inasemaje? Rudia tena wakusikie.
115.
Zaburi 115 mstari wa 13 inasemaje?
Atabariki kumcha Bwana wadogo na kwa
Amen. Safi kabisa. Ehe. Dada Debora, mstari wako uliokalili.
Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 nao nasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Amen. Amen. Huyu anaitwa kaka Mikaeli. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 150 mstari wa 6 nao nasema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Amina, Mungu akubariki. Ehe. Kaka Paskali.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 25 mstari wa kwanza nayo inasema, Ee Bwana, nakuinulia nafasi yangu.
Rudia tena.
Zaburi 25 mstari wa kwanza nayo inasema, Ee Bwana, nakuinulia nafasi yangu.
Nafasi. Sema nafsi bwana. Sema na rudia vizuri sasa, sema nafsi. Mimi hapo rudia tena, mimi sijabarikiwa. Sema vizuri, sema sio nafasi, nafsi. Rudia mtoto mzuri.
Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 8 mstari wa kwanza na unasema, sikilizeni hekima, anaita busara, anapaza sauti yake. Wafilipi 4:4 nayo nasema, furahini katika Bwana siku zote, nasema tena furahini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi.
Sura ya 29 mstari wa 4 nao anasema, sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhabu. Zaburi sura ya 35 mstari wa 2 nao anasema, nishikie ngao na kigao, usimame unisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana 4:24 nayo anasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mithali 1 mstari wa 10 nao anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 21 mstari wa 16 nao unasema, aikosaye njia ya busara atakaa katika mkutano wa watu wao waliokufa. Zaburi 95 mstari wa kwanza nao unasema, njooni tumwimbie Bwana, njooni tumwimbie Bwana, tumpe shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Amina.
Zaburi 20 mstari wa kwanza nao unasema, Mungu akujibu siku ya dhiki, jina la Yakobo likuinue.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.